Mitandao ya kijamii mimi niko kwenye section mbili, niko Instagram na Facebook.
Mara nyingi kwa mfano Facebook kule kuna story nyingi, unasoma story, kuna magrupu mengi unajifunza kule. Kwenye Instagram sana sana wengi wako tunatumia kwenye umbea pia, lakini kuna kujifunza kule mle hivyo.
Natumia Instagram na Twitter.
Dar es Salaam ni jiji ambalo linatajwa kukua kwa kasi huku idadi kubwa ya watu ikiongozwa na vijana. Na sasa moja ya eneo ambalo linaonekana kutumiwa na kundi hili maalum ni mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Inatajwa kwa sasa kundi hili ni moja ya kundi ambalo limeweza kupelekea utumiaji wa mitandao ya kijamii namba yake kuongezeka kwa kasi. Japo wachumi na watu wengine wanatazama ukuaji huu katika eneo la maendeleo pamoja na uchumi. Leo tutapata kuangazia matokeo ya utumiaji wa mitandao ya kijamii uliokithiri unaweza kuleta matokeo gani katika afya ya akili. Katika kuliangazia hili tuko na mtaalamu wa afya ya akili kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Justus August, ambaye yeye kinaga ubaga atatueleza ni kwa namna gani matumizi ya mitandao ya kijamii yaliyokithiri yanaweza kaleta matokeo hasi ama chanya miongoni mwa vijana.
Matumizi ya mitandao kwa vijana sio jambo baya, labda kama matumizi yale hayataratibiwa vizuri au hayataendana na mazingira, wakati pamoja na sababu za matumizi hayo. Lakini kama kijana akitegemea sana au akiwa na matumizi yaliyopitiliza ya mitandao ya kijamii, hii inaweza ikamathiri au ikaathiri watu wanaomzunguka. Kwa hiyo athari zipo kwake yeye mwenyewe, lakini pia kuna athari za kimazingira kwa pale anapokuwa. Nikiongelea inavyomwathiri yeye, kwanza inaathiri utendaji kazi wake, anaweza akashindwa kufikia malengo, anaweza akaathirika kwenye namna anavyojichukulia au mtazamo, anaweza akawa ni mtu wa illusions nyingi, yani kwamba anaona wenzake wamefanikiwa, yeye hajapiga hatua, kumbe wale tu wamechagua picha au kuonesha kitu ambacho ni kidogo kwenye maisha mengi wanayoishi ambayo yamejaa kukimbizana, kuhangaika, kuteseka, pengine hata kukwama. Lakini pale wanapofanikiwa ndipo wanapata ujasiri wa kupiga picha moja na kurusha, na basically wanajikuta wanawarusha roho wale wenzake. Kwa hiyo hata huyu kijana kama akirely sana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii inaweza ikampelekea hizo illusion. Lakini athari nyingine zinaingia kwenye uchumi, kwamba anaweza akatumia gharama kubwa ya kuhakikisha ana maintain uwepo wake, tunasema kuwepo, yani the fear of not to, asije akapitwa na yale ambayo anadhania yanaendelea kwenye jamii. Hii inamwathiri kwamba kila wakati anawaza sijui ni kitu gani kinatokea, ni kitu gani kimenipita, au ni kitu gani nitakuta kimejadiliwa alafu mimi sijaweza kushiriki wakati hicho kitu kikiwa kinatokea. Athari nyingine inayoweza kumpata yeye mwenyewe ni kuanza kujifunza au kukutana na vitu ambavyo vinaweza vikampotosha au vikamtoa kwenye uhalisia wa mambo ya kwenye maisha. Kwa mfano, anaweza akajikuta anawaza kwamba akifanya hivi ndivyo anafanikiwa, au akajifunza kitu ambacho sio sahihi na matokeo yake akaja kupwaya kwenye yale anayotarajiwa kuyaweza au kuyakamilisha katika maisha yake ya kila siku. Athari za kimazingira au za zinazoenda beyond mtu yeye mwenyewe, kwamba inahusisha jamii, watu wanaomzunguka, inaweza ikapelekea productivity kushuka, inaweza ikampelekea kulaumu, inaweza ikampelekea kuwalaumu wengine au yeye kulaumiwa, akawakwaza watu au akaviolate, akaanza kubuli watu, kuwa harass kwenye mitandao ya kijamii, akatoa comments ambazo ni mbaya, au kuwa na mazoea ambayo si ya lazima, mazoea ya muda mrefu ambayo yanaweza akapelekea kuwakosea watu heshima au kukosa heshima kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya katika maisha yake. Hiyo ni kwa upande wa athari. Zipo nyingi, kwa hapa tunaweza tukajadiliana na hizo. Wapo wale ambao kweli mitandao ya kijamii ina Inawafanya waongeze umaarufu wao, tunasema wanakuwa more popular. Sasa ile popularity inapelekea wanapoposti kitu au wanapocomment au wanaposhare kitu kwenye mtandao wanapata likes nyingi, wanapata comment nyingi au shares nyingi, retweets, na inatokana na aina mtandao anaotumia. Hii sio mbaya, lakini pia wakati mwingine inaweza ikaerode, inaweza ikamomonyoa ustawi wa akili pale atakapokuja kujikuta kwamba yupo kwenye hali fulani ya mazingira ambayo ameposti kitu alafu akijapata likes au comments au hata retweets nyingi kama alivyotegemea. Hii inaweza ikaathiri namna anavyohusiana na watu. Anaweza akaanza kuwalaumu wengine kwamba bwana, nilitegemea wewe fulani rafiki yangu unge comment, hata unge like au unge share ili wenzako waione, ili uendelee kunipa mileage. Hii kitu ni ya muhimu sana kuangaliwa, ni ya muhimu sana kufikiriwa, ni ya muhimu sana mtu awe trained namna ya kuishi, namna ya kutembea, namna ya kushare kule mitandaoni. Those are the things important ambazo tunatakiwa kuziangalia kwa upekee wake au kwa ukaribu kwa yule mtu ambaye amezoea kupata likes, comments pamoja na shares nyingi kwenye vile vitu ambavyo amekuwa akipost. Lakini inaweza ikawaathiri pia kwa namna ambavyo wanapokelea kile kinachojadiliwa, kile kinachosemwa au kinachoongelewa kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Namna gani inaweza ikamwathiri ni katika mazingira yale ambayo tunafikiria kwamba huyu mtu amekuwa akiposti, akishare na watu wengine, lakini akipata comments kwamba sasa anaweza akajikuta ana matarajio makubwa kuliko uhalisia, au uhalisia anaoupata ikawa ni tofauti na kile ambacho alitarajia. Matumizi ya mitandao ya kijamii yanaweza yakahusisha uraibu au yasiwe uraibu, inatokana na mtu ni kwa kiasi gani amewekeza muda wake au amejiweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna risk kubwa kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii ni very addictive, kama ambavyo tumesema, yanaweza kuwa uraibu kama ukiyategemea kwa sana, ila ukiitumia vizuri inaweza ikawa platform ya wewe kukua, kukuza unachokifanya, kujifunza zaidi kwenye uwezo wako, kuwafikia wengi, ukawasaidia au nao ukawafanya wapige hatua kwenye yale ambayo wanayafanya. Lakini kuna ambao wanatumia mitandao ya kijamii kukuza biashara zao, kukuza taaluma zao, kutangaza ujuzi wao, kukutana, kureconnect na watu ambao walipotezana nao kwa muda mrefu, au kuget in touch na wale ambao walishapoteza matumaini ya kukutana nao. Yote yote kama yakifanyika kwa kiasi ni mema, lakini yakipitiliza inaweza ikawa ni uraibu, na kitu kikisha kuwa uraibu kwako wewe ni ngumu kukiondoa au ni ngumu kuondokana nacho au kuepuka athari zinazotokana na uraibu wa kutegemea kwenye hicho kitu. Mimi naitwa Justus August.